Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya mapumziko ya muda mfupi kupata maji na kujipepea kidogo, alhamdulillah, turudi tena katika darasa letu ama katika kipindi chetu. Maudhui ya leo insha Allahu taala, kama tulivyosema, ilikuwa tueleza utajitibu vipi kupitia Qur'an, na tupo kwenye sekta ya pili, ambayo sekta ya kwanza tushaeleza Qur'an ni tiba kwa mtu yoyote ambaye kwamba ana ufahamu tofauti na ameelewa tofauti na anaishi tofauti na kanuni za Uislamu, basi Qur'ani pale inaenda kumsaidia kumnyosha na kumwelekeza namna ya kuishi, pale inatumika kuwa ni tiba. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa tiba ambazo Qur'ani imeteremshiwa, ma huwa shifaun, kuwa hiyo ni shifa hiyo Qur'ani. Tumeeleza sehemu, tuko katika kipengele chetu cha pili cha kueleza kwa Qur'ani ni sehemu ya suluhisho katika vilili vyetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwenye hadithi mbalimbali. Miongoni mwa hizo hadithi ni hadithi ambayo ameipokea katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim an Aisha radhiyallahu anha wa arda, imepokelewa kutokana na Aisha radhi za Allah ziwe juu yake akisema, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana idha ishtaka, alikuwa anapopatwa na matatizo, ishtaka anaposhtaka, yani anaposhtaka viungo vyake vya mwili vinaposhtakia maumivu au maradhi au homa, qaraa ala nafsihi, alikuwa akisoma yeye mwenyewe bila kusomewa na mtu bil ma'awidhataini, ambaye kwamba ni qul a'udhu bi rabbil nasi na qul a'udhu bi rabbil falaq. Bima'awidhataini, zile sura mbili alikuwa akiumwa mahala, basi yeye anashika kwa mkono wake, kisha ishtaka, kisha anaanza kusoma hizo sura kwa ajili ya kupata shifa kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Wayanfuth, kisha anapulizia fihi, ndani ya kile mahala au kile kiungo ambacho kinamuuma. Yanfuthu, kisha baada ya hapo anapulizia, yani amesomea, kama mfano ameshika kichwa kwa njia kama hii, anasomea kisha maliza anapulizia, au ni kwenye mguu au ni mahala popote, basi alikuwa akifanya hivyo. Kullama ishtadda wajhi, pindi anapo na kila muda anapozidi kupatwa na maumivu makali, alikuwa akizitumia qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu bifalaqi, kuwa ni tiba kwenye mwili wake na ni shifaa kwa ajili ya ugonjwa. Lakini pia anasema wa amsaha anhu biyadihi, akimaliza kusoma huwa anapangusa ile mahala. Umesoma umemaliza, unapapangusa. Lakini pia miongoni mwa faida kubwa alizozitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni katika ithbati ya hadithi yake, yoyote au nyumba yoyote ambayo kwamba inasoma Qur'ani, pale Qur'ani inaenda kuleta suluhisho. Nyumba yoyote inayosoma Qur'ani haingiliwi na mashaitani ndani yake. Leo utaona nyumba nyingi sana za Waislamu na wasiokuwa Waislamu zimejawa na mashaitani, nyumba nyingi sana. Watoto wadogo wapandisha, watu wazima wapandisha, watu wadondoka vyooni, watu yani kiufupi nyumba ni nyingi sana zimekuwa sasa hivi zina matatizo ya kimashaitani. Sababu ni zipi? Tumeitoa tiba ya kutibu lile tatizo ambaye ni usomaji wa Qur'ani mle ndani. Nyumba yoyote inayosoma Qur'ani inakuwa ina nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa na hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, Inakuwa na ulinzi kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa nyumba ile imeng'aa, ina muonekano mzuri kupitia nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa ni kinyume na hapo, Qur'ani haitokuwa na shifa kwetu sisi wala haitokuwa na manufaa kwetu sisi ikiwa hatutoitumia kwa namna alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia Mtume sallam ametufundisha katika hadithi ambayo kwamba ya fi Sunan Tirmidhi, katika hadithi ya Imam Tirmidhi wa Nasai, na katika vile vile katika mapokezi ya Imam Nasai wa Ibn Majah, na kutoka Ibn Majah an Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala, Sa'id anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yata'awwadh min aljanni wal aini au aini al-insan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijisomea hizo a'udhu birabbin nasi, a'udhu bil falaqi, kutokana na majini na macho ya watu. Leo ndugu zangu, hakuna ugonjwa mkubwa kama ugonjwa wa hasadi. Hakuna ugonjwa mkubwa sasa hivi kama ugonjwa watu kurogwa kupitia macho. Mtu akikutizama kwa macho, Mtume aliye kuzungumza kwenye hadithi yake akisema ala ainu haqqun, jicho kweli liko. Si lazima mtu aseme maneno, kutizama tu kwa jicho la husda tayari na kwa tayari usharogwa. Na alifundisha namna gani ya kubatilisha hizo sihiri za namna kama hizo. Alifundisha namna gani ya kusomea maji, namna gani ya kutumia maji ili Mwenyezi Mungu aweze kukuondoshea katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Qur'ani namna tutakavyoishi nayo na namna tutakavyoshikamana nayo, Qur'ani ina faida kubwa sana katika maisha ya mwanadamu kiujumla. Leo kuna baadhi ya mashekhe wengi tu wafanya visomo, wafanya rukia, wafanya je, hili nalo lina shida na tatizo kwa sababu watu wanauliza masala Qur'ani, je, ndio imeteremshwa kwa malengo la kufanya watu wafanya watu rukia? Si lengo la Qur'ani imebeba maana kuu mbili. Maana ya kwanza ni kumwongoza mtu, maana ya pili, maana ya shifa ni kumponyesha mtu mwenye ambaye kwamba hajanyoka katika Uislamu na katika dini yake, inamnyosha yule mtu. Lakini Qur'ani tiba ya pili ni katika viwiliwili, namna gani kuisoma. Sasa rukia hatujaanza au hawajaanza mashekhe, rukia ameianza mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wakana yarqi ba'd ashabihi, alikuwa akiwafanyia ruqya baadhi ya masahaba wake. Na hata siku moja iliwahi kuonekana mtu mmoja aliumwa, akawa hata kunena hawezi, kuzungumza hawezi, lakini Mtume akawa anahitajika kwa ajili ya kwenda kumtibu. Aliwatuma masahaba, akamwambia nendeni mkamfanyie tiba yule. Walipofika wale masahaba walimzunguka, miongoni mwao inasemekana Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwepo. Wakamzunguka yule bwana wakamfanyia ruqya, na ruqya waliyomfanyia pale ni Ummul Quran, mama Quran, Suratul Fatiha. Wasoma Suratul Fatiha ile kwa idadi ya mara 7. Baada ya hapo mpulizia, kama alivyokuwa mwenyewe Mtume akisoma mahala anajipulizia. Tumeona hadithi katika kipindi kilichopita kwamba Mtume alikuwa akisoma mwenyewe, anaposhtakia maumivu anaweka mkono wake, kisha baada ya hapo anapulizia ile mahala. Sasa basi, na maswahaba aliwahi mwenyewe kumfanyia ruqya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni katika hadithi ambayo tumeisoma hapa, ipo katika isnadi ya al-Imam Tirmidhi na katika Wanasai wa Ibn Majah. Hadithi hii inapatikana an Abi Sa'id. Hadithi hii inaeleza kuwa namna alivyojitibu mwenyewe alafu na namna alivyowatibu maswahaba wake kupitia ruqya. Sasa hii hapa tunaambiwa wakana yarqi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yurqi baadhi ashabihi, alikuwa akiwasomea ruqya baadhi ya maswahaba wake. Kivipi? Maneno alikuwa akiyatumia, na hii ni katika Sahihi Muslim, hadithi inapatikana ndani ya Sahihi Muslim. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema bismillahi arqika, bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika, min sharri kulli nafsi aw aini hasidin Allahu yashfika bismillahi arqika. Alikuwa akisema maneno hayo ambayo unaweza ukaitumia kama ni dua, unaweza ukatumia kuwa ni kinga, yeye kwa unajisomea mwenyewe, lakini haya ni maneno alikuwa akiyatumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika namna ya kuwaponyesha au ya kuwapa tiba maswahaba wake Kupitia nafasi ya Qur'ani, kupitia kuitumia Qur'ani. Alikuwa akizungumza na haya, lakini baada ya hapo, hii ni katika rawahu Muslim. Bismillah, alikuwa akisema bismillah arqika, kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu na kufanya ruqya. Min kulli shay'in yu'dhi, kutokana kila kitu ambacho kinakuchukiza, yu'dhika, kila kitu ambacho kinakuchukiza. Na hii ruqya haimaanishi au haileti maana ni mtu mwenye washaitani tu. Hata kama kuna kitu kinakuuzi unaweza kuitumia dua hili ukaweza kujinufaisha na ukaondosha kile kitu ambacho kinakusibu. Min sharri kulli nafsi, na kutokana na kila shari ya kila nafsi, au aini hasidin, au kutokana na jicho la hasidi. Hasidi ni mtu mbaya sana. Allahu yashfika, Mwenyezi Mungu akuponyeshe. Bismillah, urqika, Mwenyezi Mungu akuponyeshe. Sasa hii tunaiona ni kwamba ni Mtume salama alitumia fursa ya kuitumia Qur'ani katika namna moja ama nyingine ya kuweza kuwaponyesha maswahaba wake, na kuwapa shifa katika viwiliwili vyake. Qur'ani ni mwongozo, si mwongozo wa Uislamu. Narudia kusema Qur'ani si mwongozo wa Uislamu. Qur'ani ni mwongozo wa watu wote duniani, yani sawa ni Muislamu sawa si Muislamu. Ndio hii tunasema kwamba unaweza kuzungumza jambo mtu akalisikia na akalielewa, kazi ni kufata na imani. Sasa na siwezi kukulazimisha uamini hivyo au kubali hivyo, lakini kubali ukubali ukatae, Qur'ani ni mwongozo wa watu wote duniani. Imeelezwa kwenye sura ya pili aliposema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi, hajasema hudan lilmuttaqina. Imekuja katika aya nyingine kusema hivyo, hudan lilmuttaqina dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina. Pale imekuja kwamba hichi kitabu ni uongofu kwa wanayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini aya iliyokuwa mbele yake ikasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquranu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ule ambaye kwamba unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqani, tumeteremsha Qurani ili iwe ni uongofu kwa wanadamu, si kwa waumini wa Kiislamu. Hudan linnasi ni uongofu kwa wanadamu wote duniani, ni tiba kwa watu wote duniani. Litakuja suala, kwa sababu kuna maswali mengine watu hujiuliza suala, je, mtu ambaye kwamba mwenye maradhi, mtu ambaye kwamba mwenye ana hasadi, mtu ambaye kwamba amerogwa, lakini mtu huyo si Muislamu, je, Qur'ani itamshifaia? Atapata ponyo? Atapona akisomewa? Jawabu ni kuwa Qur'ani inapokuja kusimama kwenye sehemu ya tiba, haiangalii tena anayetibiwa ni nani, haiangalii anayetibiwa ni nani. Ikija kwenye suala la hidaya, anayeongoka pale ni muumini peke yake, wala yazidu dhalimin. Sehemu ya hidaya kumwongoza mtu, Qur'ani ikishika nafasi ile inamsaidia muumini peke yake. Linapokuja suala la kuponyesha ugonjwa kwenye mwili, inakuwa ni kwa wanadamu wote, sawasawa ni Muislamu, sawasawa si Muislamu. Yeye akiwa na imani na yale maneno, akiwa na imani na Mungu, hata asipokuwa ni Muislamu, Qur'ani itakwenda kumponyesha. Ni kwa nini tunasema haya? Kwa sababu tayari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu ambaye si Waislamu. Miongoni mwao ni yule Yahudi ambaye kwamba alikuwa ni mfanyakazi nyumbani kwake. Pindi alipopatwa na maradhi, alipoumwa, Mtume alienda kumfanyia dua. Dua inatokamana na Qur'ani. Alienda kumfanyia dua, inasemekana akasoma baadhi ya sura pale, Mwenyezi Mungu aweze kumpa shifa, na Allah akamponyesha. Baada ya kumponyesha akamwambia, silimu utasalimika, silimu utasalimika, aslim taslim, silimu utasalimika na matatizo, utasalimika na mitihani. Yule kijana akawa anamtizama kwa kuitafuta ruhusa kwa baba yake. Baba yake akamwambia, ati Abul Qasim, mtii babake Qasim, yani silimu, mfate huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala usiogope kuhusu mimi. Kwa hiyo utaona kwamba Qur'ani hapa ilifanya kazi. Alisoma baadhi ya aya katika riwaya zinavyokuja kwamba alisoma baadhi ya aya zikamsaidia yule kijana na akawa amepona.
Kwa hiyo Qur'ani inapokuja suala la tiba, Qur'ani ni tiba kubwa sana kwenye maisha yetu. Nyoyo ambazo zimekufa kasi, tutakuja kuona katika maradhi ya moyo vitu ambavyo vinaua moyo ni kule kujiweka mbali na kuisoma Qur'ani. Ukiwa uko mbali na Qur'ani, basi jua wewe ndio umekaribisha matatizo, umekaribisha mitihani, umekaribisha fitina. Yote haya yanakontroliwa, yanaondoshwa, yanatolewa kupitia namna ya wewe mwenyewe ulivyojiwekea katika kuisoma Qur'ani. Qur'ani unapoisoma ina faida kwa msomaji, licha ya kupata shifaa ya kupata njia nzuri, licha ya kupata shifaa kwenye ugonjwa, kwenye maradhi, lakini Qur'ani ni sehemu ya faida ya mwanadamu, kwa sababu unaposoma Qur'ani, kila harfu, kila neno wewe unaandikiwa ujira, ni kwa sababu tayari maneno unayasoma yanathibitisha hivyo kwamba mwanadamu atakapoisoma haya maneno analipwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, analipwa amali za khair na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye kipindi hiki tulikuwa leo tunaelezea umuhimu na namna gani mwanadamu ajitibu kupitia Qur'ani. Tukaeleza katika aya ya Sura al-Baqara ambayo ni sura ya pili, Allah akisema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Hii aya ni aya kwanza, si maneno ya kawaida, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakapokuuliza waja wangu kutokamana na mimi, fa inni qaribun, mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i idha da'an, niko tayari kujibu maombi ya mtu yoyote anayeomba. Unaomba kupitia nini? Angalieni hata katika tunavyomaliza swala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawahi kusubutu, anasema ya kuwa man qara ayatul kursi dubur kulli sala, mwenye kusoma ayatul kursi kila anapoimaliza swala yake ya faradhi, la yamna'uhu min dukhuli aljanna ila almaut, hakuna kinachomzuilia yeye kuingia katika pepo bali ni kifo tu. Mwenye kusoma ayatul kursi pindi anapolala, Mwenyezi Mungu hukulinda kile kitanda na mahasidi, hukulinda kile kitanda na wachawi, hukulinda ile nyumba yote, kwa sababu tu imesomwa ayatul kursi ambaye ni ulinzi. Mwenye kusoma suratu Yasin amejilinda kwa wakati ule kuanzia sabaha mpaka jioni kupitia suratu Yasin. Kwa hiyo utaona namna gani Qur'ani inavyomlinda mwanadamu, inavyomuhifadhi mwanadamu dhidi ya maafa, dhidi ya maadui. Ndugu zangu, sisi tuna maadui wengi sana kuliko vipenzi, yaani kinyume na tunavyofikiria sisi. Maadui zetu ni wengi sana kuliko vipenzi tuliokuwa nao. Tena wakati mwingine mpaka inakuwa ni watu wa ndani unaowafahamu, rafiki zako, jamaa zako, shoga zako, ndugu zako, wanatengeneza uadui. Sasa ukihama hii Qur'ani, tayari umetoa kinga na ngao kwenye maisha yako, umetoa kinga na ulinzi kwenye maisha yako, umejiondosha kwenye mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uwe katika mikono ya Mwenyezi Mungu, uwe katika mikono salama, uwe katika ulinzi salama. Ni wewe kujisomea Qur'ani mara kwa mara. Wale kina mama ambao kwa majumbani, na Qur'ani inaposomwa inasomwa katika mazingira makuu mawili. Kuna kuisoma Qur'ani kama Qur'ani nipate thawabu, yani mimi nimekusudia sasa hivi nilivyoketi hapa nahitaji nianze kusoma Qur'ani ili niandikiwe thawabu. Hii ni njia ya kwanza. Alafu kuna njia ya pili, naisoma Qur'ani kuwa ni tiba. Pale unaambiwa wewe husomi Qur'ani bado unafanya tiba. Hapa nataka tugusie mama zetu, dada zetu, wake zetu. Inawezekana akawa amejiwekea uradi, amejiwekea uradi. Tunapozungumzia uradi, inawezekana ikawa ni suratu Yasin. Tunapozungumzia uradi, inawezekana ikawa ni suratu Ra'd. Tunapozungumzia uradi, inawezekana ikawa mtu amejiwekea suratu Al au suratu An'am, sababu ni miongoni mwa tiba. Tunapozungumzia uradi, tunaweza tukazungumzia suratul Hashri, ni miongoni mwa sura za tiba au sura za kinga. Tunapozungumzia Qur'ani tunamaanisha au sura za tiba, inawezekana mtu akasoma suratul Mulk au suratul Qalam, Nun wal Qalam. Hii ni miongoni mwa sura za tiba na kinga vile vile kwenye maisha ya mwanadamu. Jiwekee uradi kwamba mimi nisome suratul Yasini kila inapoingia jioni na kila inapoingia asubuhi. Ile sura ukaitengenezea mazingira ikawa ni uradi wako wewe, kila siku ukisoma unaambiwa hausomi Qur'ani, bali unasoma kinga ya maisha yako, kinga ya mwili wako. Sasa ikiwa mwanamama yupo kwa period au yupo katika mwezi au yupo katika siku za mwezi, basi mwanamama ikiwa amejiwekea uradi huu tunaozungumzia hapa, mimi nasoma qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbin nas au qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq na qul huwa Allah. Nikaweka uradi huu kila siku baada ya salatu al-isha na baada ya salatu subhi. Ukiusoma huu uradi unajikinga na matatizo hapa mchana kutozima. Ukasoma huu uradi unajikinga na maafa na matatizo ya wachawi na washirikina hapa kwenye majira ya usiku, usiku kucha zima wanakuwa hawezi kukupata. Sasa ikiwa mtu yupo kwenye mwezi, ikiwa ni mwanamama yupo kwenye nyudhuru za kisheria, yeye hazuiliwi kusoma kwa sababu pale anachokisoma si Qur'ani, anachokisoma ni uradi aloutengeneza wa kila siku. Anachokifanya yeye ni kusoma tiba, anachokisoma yeye ni kusoma kinga. Kwa hiyo pale inahukumiwa kisheria, huyu anafanya kinga pale, hasomi Qur'ani. Kwa hiyo inawezekana akatumia jawal ambaye ni simu, telefoni hizi akatumia kwa kufungua mashafu ya kwenye simu, akaweza kuitumia kwa njia ya kusoma ule uradi wake, sawa sawa ni suratu Yasini, sawa sawa ni suratu Dukhan, sawa sawa ni suratu Waqia, sawa sawa ni suratu Mulki, sawa sawa ni suratu Hashri na zinginezo ambazo tujazitaja miongoni mwa sura ambazo kwamba zinatumika kuwa ni kinga. Lakini tukiangalia faida nyingine ya mwisho kumalizia kipindi chetu ni suratul Waqia. Iliwahi kutokea katika maswahaba, ima ni Abu Talha kama sikosei, wakati anamwachia wasia mtoto wake, anamwambia kama ukihitaji. Ndio hiyo tunasema kwamba Qur'ani ni tiba kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu ikiwa ameielewa vile inavyotakiwa kuelewa. Huyu bwana alikuwa si tajiri, hana pesa nyingi, lakini akaona sasa wanangu wataishije katika hii dunia, watakula nini katika hii dunia? Akawaambia, leo nakuacheni zawadi ambaye zawadi hii mkishikilia nyinyi hamtokufa njaa, hamtolala njaa, hautolala njaa, hautokufa fakiri. Suratul Waqia. Na wallahi wa billah, sura hii inafungua milango yote ya riziki iliyojifunga. Suratul Waqia ni kuongezea na nyingine na Suratul Mulk. Sura hizi mbili zimethibitishwa katika zama za maswahaba radhiallahu anhum. Wanasema sura hii yoyote anayedili kuisoma Suratul Waqia, maisha yake kama yamejifunga, kama yamefungwa, wallahi yatafunguliwa. Mimi naizungumza hapa, sura hii nimeitumia nikaona mafanikio yake, nimeitumia nikaona nataija zake, nimeitumia nikaona faida zinazopatikana ndani ya Suratul Waqia. Kwanza, maadui zako wanabadilika kuwa ni vipenzi vyako. Ukidumu kuisoma Suratul Waqia, wale wa maadui zako wote wanabadilika kuwa ni vipenzi vyako. Lakini la mwisho, miongoni mwa faida za Suratu Al-Mulk ni kupata husnul khatima. Tumesunishwa sisi kusoma Suratul Mulk, yaani unasoma Suratul Waqia na Suratul Mulk. Ndio maana tunasema Qur'ani inasimama kuwa ni suluhisho la changamoto ya mwanadamu. Leo watu wanahangaika kutafuta riziki, masaa 24 wako juani, mvua yao, jua lao, lakini kumbe tumeacha kanuni alizotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia maswahaba zake na kupitia wanawachuoni. Kwa hiyo ndugu zangu, insha Allahu taala tuishike Qur'ani kana kwamba ni suluhisho la matatizo yetu, tuishike Qur'ani kuwa ni kinga majumbani mwetu, tuishike Qur'ani kuwa ni suluhisho la makazini mwetu, tuishike Qur'ani ili iwe ni vyanzo na sababu ya kuwazuilia maadui kutuzuru sisi kwa sababu ya kujipamba na Qur'ani. Wama tawfiqa illa billah. Insha Allahu taala, hiki kilikuwa ni katika kipindi chetu cha Qur'ani, namna gani ikutibu katika maradhi ya kuto kupata hidaya, ikutibu katika maradhi ya viwiliwili, ikutibu katika maradhi ya ukosefu wa riziki. Wama tawfiqa illa billah. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.